Karibu ndugu mtazamaji, leo tunajifunza jinsi ya kufanya tathmini ya matokeo kwa shule za sekondari. Basi kama hujaangalia video zangu zinazozungumzia jinsi ya kupanga matokeo ya wanafunzi kwa division na kwa points na division, basi ni vizuri kwanza kuanza na hiyo. Hapa tunaenda moja kwa moja jinsi tuna marks tayari hizi hapa matokeo ya mwanafunzi na tuna grades hizi hapa tayari, ambao tuliangalia kipindi kilichopita jinsi ya kutafuta hizo points na division na hizi grades, yani haya madaraja A mpaka F. Lakini vile vile tujifunza jinsi ya kutafuta hizi division, division 1 mpaka division 0, 1 mpaka division 0 na hizi points. Sasa leo tunaenda kujifunza jinsi ya kufanya tathmini ya matokeo kama haya hapa. Huko tuna hizi alama, huko tuna hizi madaraja. Kwa hiyo tunataka tuangalie kwa mfano wanafunzi wangapi wamepata A ambao ni wavulana, wanafunzi wangapi wamepata A ambao ni wasichana kwa somo hili la civic na history na geography na Kiswahili na masomo mengine mpaka masomo yote yakamilike. Na tutaenda kuangalia hiyo A, B, C, D, F na hii N ambayo ni nullified, yaani mwanafunzi ambaye matokeo yake yamezuiliwa aidha kwa kufanya udanganyifu au kwa tatizo lingine lolote lile. Basi karibu tuendelee. Na katika kufanya hii tathmini tutatumia functions ambayo moja hapo ni sum, ya pili ni round, ya tatu ni count if na ya nne ni count ifs. Kwa tutatumia hizi zinne, utaziona zinazokuwa zinafanya kazi katika kila sehemu tutakapokuwa tunaendelea kufanyia kazi. Kwa hiyo tutatafuta wanafunzi wangapi kwenye hili somo la civics wamepata A. Na hapa cha kuangalia maana tutaanza na hii H11 mpaka ni H115 kwa upande wa hizi haya madaraja. Lakini vivyo kwa upande wa jinsi imeanzia hivyo hivyo, lakini yenyewe ipo kwenye E. Ipo kwenye E. Kwa hiyo cha kufanya hapa tutahesabu wanafunzi. Kwa mfano hapa A, wanafunzi wangapi wamepata A kwenye ile somo la civics ambao ni wavulana. Wanafunzi wangapi wamepata A kwenye ile somo la civics ambao ni wavulana. Kwa hiyo lazima tuwe na vitu kama hivyo. Kuna wangapi wamepata A kwenye somo la civics lakini wawe wavulana. Basi twende tuendelee. Tunaanza na sawa sawa, tunaandika count if. Kwa count if, sasa tutakuwa na vitu vingi sana, kwamba hatuhesabu kimoja pekee yake, tunahesabu kwenye upande wa somo na kwenye upande wa jinsi. Kwa count if, cha kwanza ni criteria range, kwamba tunataka kwa mfano kwa upande wa jinsi sasa tunaanza na dollar sign E dollar sign 11, tumeona hapa kwamba A mpaka dollar sign E dollar sign 115. Hii hapa ya mwisho, hii hapa. Kwa upande wa jinsi sasa nataka nani hapa ni mvulana, hii ni G17. Kwa hiyo na tunataka isibadilike, kwa tunaweka dollar sign G dollar sign 117, tunaweka koma, ndio tunakuja sasa kwa upande wa kuangalia sasa hizo alama ambayo ipo kwenye H. Kwa hiyo H yenyewe hatutaki ya dola kwa sababu baadaye tutaivuta kwenye kwa ajili ya masomo haya hapa. Kwa hiyo tutakuwa tutabadilisha H I J K L M N mpaka P. Kwa hiyo tutakuja kufunga hapa ili zisibadilike ni namba peke yake. Kwa hiyo tutaandika pale H dollar sign namba ya mwanzo ni 11 mpaka H dollar sign 115. Kwa hiyo sasa hapa maana yake nataka kujua nini? Nataka kuhesabu ambazo ni A. Kwa hiyo tunafunga mabano pale, tutabonyeza enter. Kwa tayari hapa hicho kifanya kwamba tunahesabu mwanafunzi aliyepata A lakini awe mvulana. A zenyewe ndio hii tuliandika, mwanafunzi aliyepata A lakini awe mvulana. Hii G 117 ni male hapa, ambayo tumechagua ni hii male M. Kwa tukibonyeza enter hapa basi tayari inakuwa imeshajaza upande huo. Kwa hiyo tukivuta hivi maana tayari maana tuna fill hizi sehemu. Maana tayari kwa mfano kwenye Kiswahili hapa Tayari hii baada kwa ile tuandika H, kwa inakuwa ni pale nini ni K. Kama nilivyosema, siweka dollar sign kwenye hizi K, hizi alama za kwenye upande wa somo, ili angalau ndio kwenda kulia kujaza kwenye masomo haya mengine yanayofuata, basi yaani ikubali kubadilika isiwe ambayo imekuwa fixed. Basi tuna copy hapa tunaweka kwa upande wa wasichana. Upande wa wasichana hapa cha kubadilisha yake ni hii tu, lakini sehemu zingine zinakuwa ziko sawa. Hii ya wasichana hapa ni G118. Kwa hapa tutaandika G118. Tukibonyeza enter, basi hapo tayari hii imekamilika, kwamba tayari maki ambao mpata A kwenye somo la civics ni msichana mmoja na ambao mpata A kwenye somo la history ni mvulana mmoja. Tukija kwenye somo la geography hakuna, somo la Kiswahili kuna A6 kwa upande wa wavulana na A5 kwa upande wa wasichana. Somo la Kiingereza hakuna. Somo la mathematics hakuna A kwa upande wa wavulana, lakini kuna A kwa upande wa wasichana. Tunaweza kujaribu kuiangalia hiyo ya kuna A ile pale kwa upande wa wasichana. Kwa hiyo ni kwa njia hiyo. Tena tumalizie sehemu inayofuata. Hii sehemu paste pale kwa wavulana, paste pale kwa wavulana, paste pale kwa wavulana, paste pale kwa wavulana, paste pale kwa wavulana. Kwa tunachofanya hapa ni kubadilisha tu kwamba badala ya A tunaandika nini? Tunaandika B. Na badala ya A pale tunaandika C. Na badala ya A pale tunaandika D. Badala ya A pale tunaandika F. Na badala ya A pale tunaandika N, maana nullified kama kuna N. Kwa sehemu zinazofuata basi unavuta tu hivyo. Imeshakamilika hapo, na hii unavuta, imeshakamilika hapo, na hii unavuta. Fill kujaza formula hiyo kila sehemu, na hii hapa yenyewe tunavuta mpaka sehemu husika. Basi tena kwa wasichana ni hii hapa, tuna copy, tuna paste pale, na paste pale, na paste pale, na paste pale, na paste pale. Kwa tuna edit tu basi hapa, badala ya A tunaandika B, tunajaza sehemu zinazofuata, na hapa badala ya A tunaandika C, tunavuta hiyo sehemu, na hapa badala ya A tunaandika D, tunavuta hiyo sehemu, na hapa badala ya A tunaandika F, F, na hapa badala ya A tunaandika N, nullified, tunaweka hivi. Kwa moja kwa moja tunaona kwamba jumla ya wanafunzi waliofanya huo mtihani ya kuanzia hapa H 117 mpaka H 128, jumla ya wanafunzi waliofanya mtihani kwa hilo somo ni wanafunzi 105, hapa 105, lakini kwenye physics ni wanafunzi 27 na kwenye chemistry wanafunzi 45. Basi ni kwa njia hiyo, hii sehemu tushakamilisha. Sasa upande wa average tuangalia somo lililopita, na upande wa hizi grades tuangalia somo lililopita zinapatikana hapa, average na grades za masomo huku, ambayo yenyewe maka tunatumia hii kanuni yenyewe ni count if, lakini mbele sasa tunatafuta average, na hapa ni hivyo hivyo tujifunze jinsi ya kutafuta grade. Kwa hiyo tunaendelea sasa kwa upande wa GPA. Hapa wanafunzi waliofanya ni jumla tu ya kawaida ambayo ni sum kuanzia pale mpaka pale. Kwenye GPA sasa tunasema sawa sawa, kama nilivyosema kwamba formula yote ile lazima anze na sawa sawa. Kwa hiyo tunaandika sawa sawa, fungua mabano pale, tunaweka ni moja mara moja mara, nitaielezea hii moja mara Mara sum ya H dollar sign 117 mpaka H dollar sign 118. Tafunga hiyo sum. Hapa ni kwamba tunatafuta kwa hatua ya kwanza, je, hii kwenye somo hili wanafunzi wangapi wamepata A? Kwa A kwa sababu ni pointi moja, ndio maana tumezidisha kwa moja hapa. Ndio maana tumezidisha kwa ngapi? Kwa moja. Kwa hiyo tutaenda pointi mbili. Pointi mbili hapa ni B ambayo itakuwa sasa ni H 119 mpaka H 120. Itakuja pointi tatu ambayo ni C 121 mpaka 122. Itakuja pointi nne ambayo ni D 123 mpaka 124. Itakuja pointi tano ambayo ni F 125 mpaka 126. Kwa hiyo ni kwa njia hiyo twende tukawa tunajumlisha na pointi zinazofuata, jumlisha mbili sasa ambayo ni B, maana mbili mara sum ya hapa itakuwa ni H 119, 119 ambayo ndio imeanzia B hapa 119. Sasa hii tuweke dollar sign sibadilike, baadaye itakuwa tuna fill hii formula kwa masomo yanayofuata, kwa masomo yanayofuata mpaka H dollar sign 120. Hiyo ni kwa upande wa B ambayo ni pointi mbili. Najumlisha tatu mara sum ya H dollar sign 121 mpaka H dollar sign 122. Tunafunga mabano upande hii, tunaenda kwenye hiyo kwa ni C kwa D ambayo ni 4 mara sum ya H 100 H dollar sign 123 mpaka H dollar sign 124. Kwa hiyo tuhakikishe hapo 124, yes, ni D hii hapo na hii hapo. Kwa hiyo tunajumlisha hii ilikuwa pointi 4 kwa pointi 5 ambayo ni F. F yenyewe inaanzia 125 kwa ni H dollar sign 125 kwa mara mpaka H dollar sign 126 ambayo ndio kwenye imeishia F. Nafunga mabano hapo. Kwa tushafunga mabano hayo ya sum, sasa kinachofuata ni kugawanya. Tufunge tena huku, alafu tufunge tena na hapa mwishoni. Yeah. Kwa hiyo tunagawanya kwa idadi ya hizi points zote kuanzia pointi ya kwanza mpaka pointi ya F ambayo ni pointi 5. Kwa hiyo tunagawanya kwa sum, baada ya nifungua mabano, sum ya hizo pointi zote ni H dollar sign 117 mpaka H dollar sign 120 126. Kwa hiyo tufungua mabano 1 2 1 2, yeah. Na la mwisho kabisa kwa mwishoni pale. Kwa tumechukua hizi pointi zote za A, za B, za C, za D na za F. Tukiweza enter pale tunapata GPA yetu ni kiasi gani. Lakini hii inaweza kuwa ni namba ambayo ni desimali inaenda tu mbele. Kwa tunachofanya ni kuongeza neno round pale. Tunaandika round, nafungua mabano, alafu tunakakoma pale kwa sema round koma, alafu tunataka desimali angalau ziishie 4, kwa koma 4. Nafunga mabano pale, tunabonyeza enter. Kwa hiyo GPA itakuwa ni hii hapo kwa hiyo somo na mpaka somo la mwisho pale. Hapa Tumetumia hapa H ikiwa H maana ni kwenye somo la civics, hapa ikiwa ni J maana yake kwenye somo la geography na kadhalika. Kwa tukiangalia hapa, ngoja tutafute nafasi ambayo ni subject rank GPA wise ni sawa sawa na rank. Rank tunatumia ni H, hii ni H ngapi? H 134. Kwa H 134, koma dollar sign H dollar sign 134 mpaka hii ni P, kwa mpaka dollar sign P dollar sign 134, lakini hii ascending. Kwa hii ni ya tatu, yani inapokuwa na GPA ndogo upande wa sekondari, inapokuwa na GPA ndogo maana ndio amefaulu. Kama hapa GPA 2.7, kwa ndio somo la kwanza, GPA 3.2 somo la pili, GPA 3.3 somo la tatu na kadhalika mpaka somo la tisa lile pale GPA 4.9. Kwa hiyo kwa upande wa sekondari akiwa na GPA kubwa maana amefeli zaidi. Kwa hiyo hapo tumeshamaliza kwa upande wa grades, kujua kwamba wanafunzi wangapi wavulana wasichana kwenye A wamepata ngapi mpaka masomo yote tisa mpaka huku chini. Hiyo ni upande wa GPA. Twende sasa upande wa idadi ya wanafunzi ambao wamekuwa registered, waliosajiliwa hapa. Sasa hapa kwenye waliosajiliwa tunaanza na wavulana, lakini kujua kama wamesajiliwa tunahesabu hapa tu hii ambayo ni E. Kwa tunaandika sawa sana count if kwenye upande wa kusajiliwa kwa sababu tunatumia E, kwa tunaandika tu dollar sign dollar sign E dollar sign. Hii ilikuwa ni namba gani? Ni kwa namba 11, hii 11 kwa mpaka ya mwisho hapo ni 115. Kwa hiyo dollar sign hiyo mpaka dollar sign E dollar sign 115. Lakini sifa yake kuu hapa tunazungumzia wavulana, kwa ni M, funga bano nabonyeza enter. Kwa registered wavulana ni 44. Kwa tuangalie wasichana na pesa, tunabadilisha tu hapa, baada ya kuandika M tuandika female. Kwa registered hapo hii namba inaweza kaja ku hapa, ambapo hii sawa sawa yake ni ngapi? Kwamba jibu lililopo hapa pale ndio jibu linakuwa pale. Registered candidates kwa masomo yote inakuwa idadi hiyo hapo. Lakini sasa kwa masomo ya physics na chemistry yenyewe idadi yake ni ile pale. Haya, waliofaulu tunawapataje? Wenyewe tunajumlisha tu kuanzia, kwa mfano hapa kuanzia idadi hapa H 117 mpaka H 124. Kwa tunatumia sawa sawa na sum 117 hivi. Kwa hapa ni waliofaulu ni hao kwenye hilo somo mpaka masomo mengine yote hivyo. Waliofaulu kwenye somo la history ni wanafunzi 70 kati ya 105. Waliofaulu kwenye somo la physics ni wanafunzi, hii sehemu itakuwa ndio ije hapa, sorry, hii sehemu itakuwa ije hapa 131 sasa na 131 ya hapa. Kwa hiyo tayari tumeshaona kwamba wanafunzi waliofaulu kwenye somo linalofuata ambalo kwa somo gani hapa, history ni wanafunzi 70. Kwenye somo lingine linalofuata geography ni wanafunzi 43. Somo hili hapo wanafunzi waliofaulu 4 ambazo ni mathematics, biology hii hapo, chemistry, physics hii hapo, chemistry ile pale. Kwa hiyo hii hapo ni kwa upande wa Wanafunzi waliofaulu katika masomo yao hayo, yani tukiondoa wanafunzi waliopata F hapa hapa hawa wote kwenye kila somo sana baki hapa 95, hapa 70, hapa 43, hapa 104 na kadhalika mpaka hapa 24. Twende sehemu gani nyingine? Twende kwa sehemu ya waliofanya huo mtihani tunapataje? Nasema ni sawa sawa na count ifs, na yenyewe itakuwa na vitu vingi vingi. Tuangalie, maana hapa tunaangalia wavulana ambao wamefanya. Kwa hiyo wavulana tunapata kwa upande wa sex hapa ambao ipo kwenye E, kwa itakuwa ni dollar sign E dollar sign dollar sign 111 mpaka na hiyo tunataka iwe nini upande wa wavulana, kwamba hii iwe M, iwe M, lakini vile vile tunahesabu mwanafunzi ambaye hapa point ni kubwa kuliko sifuri, yani point hizi kwa ni kwenye F, point hizi ziwe kubwa kwenye kubwa kuliko mwanafunzi ambaye amefanya basi atakuwa, ambaye hajafanya basi atakuwa na point sifuri. Kwa hiyo hapo ni dollar sign F dollar sign 11 mpaka dollar sign F dollar sign 115. Hapa maana yake hiyo namba iwe kubwa kuliko au sawa sawa na sifuri, kubwa kuliko au sawa sawa na sifuri. Kwa tayari hapa tunaona kwamba wavulana waliofanya ni 144. Kwa wasichana na wenyewe tuna paste tu hapa, tunabadilisha tu kwenye sehemu ya jinsi. Hapo baada kwa M inakuwa ni female. Kwa wasichana ni 61. Absentees na yenyewe inafanana kabisa na hiyo, isipokuwa sasa wenyewe tunatumia kwenye G hapa kwenye division. Okay, kujua kwamba tulipokuwa tunajifunza tulizungumzia masuala ya absent. Hii hapa ABS absent kwa upande wa division. Ndio tunajifunza hiyo kwa video iliyopita. Kwa hapa na yenyewe inafanana kabisa na hiyo, isipokuwa tutacopy pale, tutapaste pale. Sasa cha kubadilisha hapo ni nini? Cha kubadilisha hapo ni hii tu. Baada kwa F inakuwa G, na baada kwa F inakuwa nini? Inakuwa G. Lakini sasa hapo condition yetu hii ya mwisho ni ABS absent, ABS yani absent. Kwa hapo absent ni 0, na hapo kwa upande wa male, tena upande wa female tabaki hapo tutaandika female F na kwenye ni 0. Twende kwenye division. Division kwa upande wa wavulana kwenye hili somo, kwenye division zetu, division hizi hapa ambazo zipo kwenye G. Kwa hiyo tunachofanya ni kuhesabu hizo. Kwa hiyo tunaangalia awe mvulana na kwenye column ya division, yani hii column ya G awe amepata division 1. Kwa hiyo tunatumia ni hii column E na column G. Column E kama ni M, yani mvulana, na column G kama division 1. Tunahesabu kwa hapa sasa na count ifs dollar sign E dollar sign 111 mpaka dollar sign E dollar sign 115 kama ni mvulana M, na ya kwenye G sasa dollar sign G dollar sign 111 mpaka dollar sign G dollar sign 115 kama ampata division 1. Nafunga mbano, nabonyeza enter. Kwa hapa division 1 ni moja, na cha kufanya hapa tunavuta tu hivi kwenda hivi, alafu hapa tutaandika division 2 hii 2, hapa tutaandika division 3, hapa tutaandika division 4, hapa tutaandika division 0.
Na hapa tunaandika kama ni nullified, yani N. Kwa tukitaka kujua kwa upande wa wasichana, tuna copy tu hapa, copy na paste pale. Kwa upande wa wasichana tunabadilisha tu hii, badala kwa M inakuwa ni female, na hii hapa badala kwa M inakuwa ni female, na hii hapa badala kwa na M inakuwa ni female, na hii hapa badala kwa M inakuwa ni female, na hii hapa badala kwa M inakuwa ni female, na ya mwisho hiyo badala kwa M hapa inakuwa ni female. Kwa tatu tushapata basi kwamba kwa hapa division 1 wasichana msichana mmoja mvulana mmoja. Division 3, division 2 wavulana watatu msichana mmoja. Division 3 wavulana watano wasichana 12. Division 4 35 kwa 47 mpaka hapa mwisho. Kwa hiyo ndugu, ni kwa njia hiyo tu ambayo tunafanya hiyo tathmini. Tumeanza na hapa kwenye grades, tukaangalia kwamba wangapi wamepata A wasichana kwa wavulana kwa kila somo, wangapi wamepata B wasichana kwa wavulana kwa kila somo, wangapi wamepata C wasichana kwa wavulana kwa kila somo. Na hii sana sana inamfaa mwalimu wa somo husika au wakuu wa idara ya hawa masomo. Kama atahitajika kufanya analysis ya masomo haya, basi inakuwa ni rahisi. Kwa mfano labda mwalimu wa geography anakuja tu kuchukua kwamba A wanafunzi wake hakuna, B hakuna, C ni wasichana wawili, D ni wavulana 15 wasichana 26. Ngoja kubana na hapa kwenye division 4 29 kwa 33. Kwa tayari inakuwa ameshamrahisishia mwalimu au mkuu wa idara kujua somo lake limefanya vizuri vipi kwenye huo mtihani. Basi ndugu, ukiwa na swali, maoni au ushauri kwa masomo kama haya, basi usisite kutuandikia kwenye comments hapo chini. Vile vile kama umependa video hii, basi like na share na watu wengine ili waendelee, ili tujifunze wengi zaidi kurahisisha kazi ya mwalimu na mtu yeyote yule ambaye anataka kufanya kazi kama hizi. Hata kwa wale ambao wanamiliki stationaries, mwalimu anaweza kuletea kazi kama hiyo, basi mpangie kazi yako ili angalau iwe rahisi kwake. Karibu sana na asante kwa kunisikiliza.